Naitwa Johari Ngoma Mrisho, ni afisa uhusiano TANESCO makao makuu. Tumekuwa hapa kuanzia jana tarehe 2 mpaka leo tarehe 3 tukishiriki maonyesho haya ya siku ya wahandisi, ambapo na sisi ni wadau. Kama mnavyojua, shirika la umeme Tanzania ni shirika ambalo lina wahandisi wengi. Kwa hiyo tumekuja hapa kwa ajili ya kutoa support, pia kusikiliza malalamiko na kujibu maswali mbalimbali kutoka kwa wateja wetu. Kama mlivyoona kuanzia jana tumekuwa tukitembelewa na watu mbalimbali ambao wanakuja kutaka kupata ufahamu katika masuala mbalimbali, hususan swala hili labda la tozo ya kodi ya pango. Pia tumejaribu kuwaelewesha na wengi wameridhika na maelekezo na maelezo tuliowapa. Vile vile kuna malalamiko ambayo yalikuwa yanatolewa ya mikoa mbalimbali ya Tanzania. Tumeweza kuwasiliana na mikoa husika kwa ajili ya kutoa solution ya yale malalamiko ambayo yamekuwa kwa muda mrefu hayajafanyiwa kazi. Kwa hiyo sisi kama TANESCO tunawaomba Watanzania waendelee kutuamini, tutaendelea kutoa huduma bora zaidi, na kuhusiana labda na taarifa mbalimbali zinahusiana na masuala ya matengenezo, tutaendelea kuwapa taarifa pindi ambapo tunataka kufanya matengenezo labda ya line zetu, ili wawe na ufahamu na wasipate manunguniko kwa nini TANESCO wanakata umeme na mambo mengine kama hayo. Tutaendelea kuwa update na kuwapa taarifa zinazowahusu wao kuhusiana na TANESCO.
Kwa majina naitwa Shaweji Kiswanya, natokea idara ya ufundi TANESCO Dodoma. Sasa hivi tuko vizuri, umeme tunao wa kutosha. Matumizi yetu kwa sasa hivi ni megawati kama 35 tu, na zilizopo za ziada kama 13, kwa sababu tuna megawati 48, na mpaka itakapofika mwezi wa Disemba tutakuwa na megawati 248. Kwa hiyo utaona ni kiasi gani tuna umeme wa ziada mkoa wetu wa Dodoma. Pia tuna mpango wa kuweka fida ambazo zitakuwa rasmi kwa ajili ya maeneo ya viwanda tu, tunaita dedicated feeder. Zenyewe zitakuwa ni special kwa ajili ya viwandani, itazuia kabisa au itaondoa kabisa ukatikaji wa umeme Dodoma. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wawekezaji wakubwa na wadogo mkoa wetu wa Dodoma. Tunawatoa wasiwasi kabisa watumiaji wa umeme hasa mkoa wa Dodoma, kwa sababu tumejiandaa kuwahudumia.